Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, taarifa nyingi zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha mke wa meneja wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kama Babu Tale, lakini jina lake ni Hamisi Taletale. Tumepiga nao story wanafamilia Hamisi Shabani. Ya, tumepiga story na wanafamilia wengi, lakini huyu unayemtizama hapa ni dada yake kabisa, tumbo moja, na yeye ndio wa kwanza. So kuna vitu vingi ambavyo huenda ulikuwa uvifahamu kutoka kwa Hamisi Taletale, lakini pia mahusiano yao na mambo mengi, chimbuko lake, ametokea wapi, maisha kwa ujumla kuhusiana na Boss Tale ambaye ni manager wa Diamond Platnumz.
Mie dada yake wa kwanza Babu Tale, nimezaliwa tarehe 5 mwezi wa 6 63. Mimi nimezaliwa Ocean Road. Mimi kama mimi, huyu mimi kaka yangu, yule ni ifi yangu. Na hapa nipo na uchungu sana kuhusu ifi yangu. Sina mengi zaidi ya msiba huu. Tutamuenzi kaka yetu kwa hali na mali mpaka msiba utavopoa.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na Tale. Wengi wamemfahamu akiwa mjini, wanamuona tu ni manager wa Diamond Platnumz, ana magari na vitu kama hivyo. Kidogo unaweza ukatuambia historia yake kidogo?
Yake tulikuwa tunakaa Magomeni Kota, namba 403, namba yetu ya nyumba ndio tulikuwa tunakaa familia kama tulivyozaliwa, watu tuko watoto 9 tulivyozaliwa. Ndio kutoka pale baba yetu akanunua nyumba Kagera, kununua nyumba Kagera ndio tukatawanyika katika maisha yetu, ndio kila mtu akaanza kusambaratika kwenye maisha yake mpaka Babu Tale kaanzia biashara pale kabla hata marehemu Bonge hajafariki. Wa kwanza alikuwa rafiki yake nani Madee ndo wa kwanza, ndo alikuwa rafiki yao mkubwa, akaja Kesha. Wengi wengi tu wasanii ndo tunaowajua mimi.
Unaweza ukatuambia mambo ambayo hatuyafahamu kwa Boss Tale? Wengi wanamtizama tu, wanamuona vitu ambavyo wewe kama dada yake unavifahamu kutoka kwake, vitu ambavyo hapendi, vitu ambavyo anapenda. Tuanze kwanza vitu ambavyo anavipenda yeye, maisha yake kwa ujumla.
Anapenda upendo, amani na utulivu kwa kila mtu. Anamfurahisha, atamfurahisha, atamchukiza, atamchukiza. Hana ugomvi na mtu tangu udogo wake, hana ugomvi na mtu. Vile vile unavyomuona tangu utoto wake mpaka sasa alivyokuwa mkubwa.
Vitu gani ambavyo ukimgusa Boss Tale yani hamwezi kuelewana kabisa?
Vingi vingi tu.
Labda wewe kwa sababu umekuwa naye, kimoja au viwili.
Babu Tale katika maisha yake, lolote tulomkuta anafanya maisha yake, wewe ukiingilia tu wewe na yeye hamuelewani, daima duni.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na watu ambao wanazungumza labda mtu akipata pesa anabadilika. Kwa upande wako wewe unamuona Tale alivyofanikiwa na jinsi ambavyo alikuwa kawaida, kuna utofauti wote?
Hakuna utofauti, ni vile vile, hamna utofauti, ni vile vile tangu kabla iko hajapata mpaka sasa hivi kapata. Anacheka na kila mtu, mtoto mkubwa. Ukiwa na shida yako naenda kwa Tale unafanikiwa. Akiwa hana anakupangia siku, njoo tarehe fulani, siku fulani, unafanikiwa.
Tuzungumze sasa kipindi ambacho alikuwa anakipitia wakati mke wake anaumwa, ulikuwa karibu naye sio?
Sio tuko karibu naye, tulikuwa tunaenda hospitali, tunamkuta ifi yetu kwa hali mbaya, kaka yetu anaambia jamani ye tuuguze tu kwa hali na mali, tuuguze. Tusitafute mipingamano hapa na hapa, sisi tuuguze sisi kama wanafamilia.
Mke wake kabla ya kupata umauti ulishawahi kuwa unatembelea, unaongea naye? Ni mwanamke wa aina gani? Alikuwa mwanamke wa aina gani?
Mwanamke mtanashati, mwenye mawazo ya maisha. Mume wake kikosea yeye kama yeye ndo anamnyanyua mume wake, anakaa pembeni wanaongea. Alikuwa hajivuni wala alingi. Kama vile mnavyomjua ndo vile vile alivyo.
Labda kwa watu ambao tunaweza tukasema kwamba kuishi na mawifi kwake ilikuwa ngumu.
Hamna. Mawifi yenyewe ndo kama sisi hapa. Mawifi yenyewe tuko watatu tu ndo mawifi zake. Shida dogo kubwa tuko na ifi yetu kusema kweli. Mawifi zetu wote, sio yule. Wote kama walivyo. Hatuna tabu nao.
Safi. Tuame kidogo hapa. Tunaona pamoja na matatizo ambayo yamemkuta, lakini tayari kuna watu wanaona Babu Tale anatangaza nia ya kugombea. Kwa upande wake wewe kama dada, kuna kitu chochote ambacho amekushirikisha kuhusiana na yeye kutangaza nia?
Hamna. Katika kutangaza nia akatuambia jamani, mimi natangaza nia, natangazia nyumbani. Tujitetee, tujipeleke matokeo yetu tuyapeleke nyumbani, tusipeleke kwa wenzetu. Tukamwambia sawa kaka yetu. Ndio alikuwa anakuja yeye na mke wake huku, wanapanga panga mambo yao na kaka yao.
Mpaka sasa bado tu mambo bado, lakini Mungu akimjalia, tunavyoomba sisi kama sisi wanafamilia tunamwombea Mungu ajalie afanikiwe mambo yake.
Kwa upande wako unamuona ni mtu ambaye anafaa kuwa kiongozi?
Anafaa tena sana sana. Sifanyii kwa sababu ndugu yangu, sifanyii kwa sababu ndugu yangu anafaa Babu Tale kwenye kiongozi.
Tukio gani ambalo unalikumbuka ambalo aliwahi kulifanya likakufurahisha wewe kama dada yake?
Mimi kama mimi alinifurahisha, aliwanunulia watoto shule hapa Mkuyuni, mabenchi 14, serikali ya mtaa pale nyumbani, pale ule msikiti ajenga yeye kama yeye na familia na wafana wana familia.
Sawa, kuna watu ambao wanazungumza kwa ubaya kwa sababu Boss Tale yupo kwenye biashara ambayo lazima watu wanakuwa wanazungumza maneno ya ajabu, kwa sababu muziki una watu aina tofauti tofauti. Kuna watu ambao wanaamini masuala ya kishirikina, kuna watu ambao wanamsema labda ana roho mbaya, kwa sababu kuna wengine wanataka awasaidie lakini anashindwa. Wewe unaweza ukawapa neno gani, kwa sababu wewe ni dada wa damu?
Kwa sababu gani mtu yoyote kwenye maendeleo unaambia kwenye nani mti mzuri kila neno utalisikia, kwa sababu wao kama wao hawapendi maendeleo ya yule mtu. Sawa. Wengine watakwambia analinga, wengine watakwambia sijui anafanya hivi, haiwezekani. Mimi kama mimi namuona hamna hilo swala.
Sawa, tuko safarini tunarudi Dar es Salaam, si ndio? Na wewe utaishi pale kwa muda gani sasa kumfariji?
Sio pale tunaenda leo, kesho kesho kutwa tunaweza tukaondoka.
Sema jina lako nimelisahau, ulitambulisha?
Omar Taletale. Rehema Shabani Taletale.
Yes, nilikuwa na dada wa Boss Tale ambaye anafahamika kama Rehema Shabani Taletale, ni dada wa damu kabisa wa Babu Tale ambaye amekuwa akimake headlines sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini tunafahamu kwa sasa amepata tatizo la kupoteza mke wake ambaye amepoteza maisha siku ya Jumapili. So tumepiga story nyingi sana na dada yake, na nafikiri utakuwa umeenjoy mambo mengi kuhusiana na yeye na vitu ambavyo huenda ulikuwa uvifahamu kutoka kwa Boss Tale. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia ukitani on notification utakuwa mjanja wa kwanza wa kupata update zote. My name is JS and always Bongo Touch is my family.
Kiukweli mimi sio mwongeaji mzuri, lakini kwa labda tutoe shukrani tu kwa wote ambao wamehudhuria, ambao tumetoka nao Dar es Salaam na hata wengine waliokuwepo hapa, na tuendelee kuwa pamoja na bosi wetu Babu Tale, na tumuombee dua marehemu ili Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, amin. Kuongea viongozi wangu wakubwa hapa wa kidini, wa kiuongozi, kiserikali, kwa sidhani kama naweza nikawa na maneno ya maana sana. Nashukuru sana, asanteni sana.
Shukrani Simba. Sasa tukiwa tunaendelea na nasaha hapa katikati kidogo tumevamiwa. Namuona katibu kwamba sisi au mimi au Babu Tale yuko na matatizo na watu fulani na watu fulani, lakini kwenye hili naona wale watu maneno yao watakuwa wameatia mfukoni kutokana na huu ushirikiano ambao tumeuonyesha hapa. Nimeona vyombo vya habari tofauti tofauti, nimeshukuru sana kuwaona. Nimeona wasanii, nimeona watangazaji, nimeona ma DJs tofauti tofauti. Nashukuru kuwaona hapa, na hii inaonyesha kabisa kwamba sisi tuko na upendo, tuko na upendo ambao nafikiri ndio kitu kikubwa tumejaliwa kuwa nacho. Tusiwe tunarithishana aidha maadui au kurithishana chuki au kurithishana vitu vyovyote, kwa sababu itakapofika kipindi kama hiki itaona. Sina mengi ya kuongea sana zaidi. Zaidi ni naomba tufanye dua ambayo itamfikisha marehemu sehemu ambayo anastahili kufika. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min 'ilmi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal ard. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.